Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano ya kudai maisha ya mtu mweusi Marekani yaendelea kukita miji kadhaa. Mbunge wa zamani Tundu Lissu atangaza kuwania urais kupitia chama cha Chadema katika uchaguzi mkuu Tanzania mwezi Novemba. Wakazi wa maeneo ya mabanda waandamana Nairobi kupinga mauaji ya vijana. Haujambo mpenzi mtazamaji, ni Jumatatu nyingine. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Twende pamoja kwa dakika 30 kupata habari zenye uhakika zaidi. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa kuhusu maandamano ya kudai haki kwa watu wa rangi zote hapa Marekani yameendelea jana Jumapili kwa siku ya 13 mfululizo, huku yakiwa na amani tofauti na wiki moja iliyopita. Hata hivyo, washauri wa White House wamesema kwamba Rais Donald Trump anatarajia kulihutubia taifa kuhusiana na ubaguzi wa rangi. Abdu Shakur Abod anatuarifu zaidi.
Maandamano makubwa zaidi yalifanyika hapa Washington pamoja na Los Angeles na New York, ambako maelfu na maelfu ya watu walijitokeza kudai haki na usawa kwa wote pamoja na mageuzi katika idara za polisi na sheria. Hayo yakiendelea, wakuu wa zamani wa jeshi katika hali nadra wamekuwa wakijitokeza kumkosoa vikali Rais Donald Trump kwa namna anavyoshughulikia maandamano hayo na hasa kutaka kutumia jeshi kuzima maandamano na ghasia yaliyotokea wiki mbili zilizopita. Waziri wa zamani wa mambo za nje na mkuu wa zamani wa majeshi wa Marekani Colin Powell ni miongoni mwa waliomkosoa jana rais pamoja na mkuu wa zamani wa jeshi Jenerali Martin Dempsey.
I thought that given the state of the unrest,
Nilifikiria kwamba kutokana na hali ya ghasia na hatari ambayo inaweza kuleta athari mbaya katika uhusiano kati ya wanajeshi na raia wa Marekani, niliona ni afadhali nitoe maoni yangu kupinga hatua ya Rais Trump.
Washauri wa rais wanamtetea na kusema kwamba amri yake ya kuwapeleka walinzi wa usalama wa taifa ndio ilichangia katika kusitisha ghasia na hakutumia wanajeshi bado. Hata hivyo, wanaharakati wanasema kukamatwa kwa polisi wote wane waliohusika na kifo cha George Floyd huko Minneapolis ndio ilisababisha ghasia kusita.
For a very long time, whether it's widening economic inequality, the lack of basic
Naye rais wa zamani Barack Obama akizungumza kwa mara ya pili jana katika wiki nzima alipokuwa anashiriki katika ghafla ya kuwapongeza wanafunzi wanaohitimu vyuo vikuu mwaka huu ambao hawawezi kusherehekea kutokana na janga la corona, amewataka kuchukua hatua za kuleta mabadiliko.
These shocks to the system that we're seeing right now, just as you prepare to go out into the world, they remind us that we can't take things for granted.
Mnapojitayarisha kuanza maisha mema, inabidi kukumbuka kwamba tunahitaji kufanya mambo yawe mazuri zaidi.
We have to work to make things better.
Tukumbuke kwamba ustawi wetu binafsi unategemea ustawi katika jamii tunayoishi.
They remind us that our individual well-being depend on the well-being of the community that we live in.
Kwa hivyo yanayotokea sasa iwe ni wito wa mwamko kwenu.
And it doesn't matter how much money you make if everyone around you is
Maandamano hayo ya mwishoni mwa wiki yalipata nguvu kutokana na kushiriki kwa wasanii mbalimbali na wachezaji mashuhuri wa mpira wa kikapu NBA na wale wa American Football NFL. Wote waliunga mkono wito wa kupatikana mageuzi na usawa wa rangi katika fani zote za maisha hapa Marekani. Wafanyakazi wa afya wa New York walishiriki pia katika maandamano hayo wakitaka mageuzi kufanyika katika huduma za afya zinazotolewa kwa watu wa tabaka mbalimbali.
How black and
Namna watu weusi, Walatino na watu wa tabaka la chini wanavyotendewa na huduma duni wanayopatiwa katika afya kulinganishwa na wengine ni matokeo mabaya ya afya yanayowakabili.
how Hispanic and poor patients are just treated differently with much, much less access to care, to medicine, and poor health outcomes, and just have to.
Inabidi kusitishwa na kubadilishwa.
Mbali na maandamano ya hapa Marekani, maandamano yaliendelea katika miji kadhaa ya dunia ikiwa ni pamoja na London, Bucharest, Paris, Sao Paulo, Brazil hadi Sydney, Australia. Katika baadhi ya maandamano hayo watu walikuwa wanaunga mkono waandamanaji wa Marekani na wengine wakidai pia kukomeshwa mageuzi na utumiaji nguvu wa polisi katika nchi zao kama vile huko Mexico, Haiti na Brazil. Hayo yakiendelea, kulikuwa na ibada ya maombolezi ya George Floyd katika jimbo alikozaliwa la North Carolina siku ya Jumamosi, na maziko yake yamepangwa kufanyika kesho huko Houston alikokulia. Kifo chake ndicho kilichochea maandamano haya ya kutaka mageuzi Katika mfumo wa polisi na sheria hapa Marekani.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo.
Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Na hivi sasa basi tugeukie taarifa nyingine ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametangaza nia ya kutaka kugombea urais nchini Tanzania ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Katika hotuba yake kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, Lissu ameeleza azma yake akitaka chama chake kimpe nafasi ya kugombea nafasi hiyo ya juu kabisa ya uongozi na nchini Tanzania ili kuleta mabadiliko ambayo anaamini hayakuwa yakifanyika ipasavyo, ikiwemo sera za uchumi, ukandamizaji na mchakato wa kidemokrasia wa katiba mpya na diplomasia ya kimataifa.
Serikali yangu itaandaa sera thabiti za kiuchumi zitakazohakikisha kwamba serikali inabakia kama mwangalizi wa shughuli za kiuchumi zinazoendeshwa na sekta binafsi. Aidha, serikali itakuwa msimamizi wa maslahi ya jumla ya wananchi ili kuhakikisha usalama wa bidhaa na udhibiti wa bei za bidhaa na huduma muhimu kwa ustawi wa wananchi. Vile vile, serikali yangu
Na Tundu Lissu pia ambaye yupo nje ya nchi kwa zaidi ya miaka 3 tangu tukio la kunusurika kifo baada ya kushambuliwa kwa risasi huko Dodoma, Tanzania, ameeleza kuwa anaamini kuwa ana uwezo wa kuongoza taifa hilo endapo atapitishwa na chama chake na kuchaguliwa na Watanzania. Hata hivyo, VOA imezungumza na mwanasheria wa Kituo cha Haki za Binadamu Progress Masawe ambaye anaeleza kuhusu haki za kikatiba kuhusu mgombea.
Tundu Lissu amekuwa nje ya nchi, hajapoteza uraia wake, bado ni Tanzania na nje ya nchi alikuwa kwa matibabu. Sidhani kama inamnyima nafasi yake ya kugombea ubunge. Ni yeye ajenge hoja ndani ya chama chake kimteue, na aende akauze sera zake kwa wananchi, kama anaamini kama anaweza akashinda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sidhani kama Tundu Lissu kuamua kugombea nafasi ya urais kuna kikwazo chochote cha kisheria mpaka sasa hivi alichonacho.
Tundu Lissu anakuwa mwanachama wa pili kutoka Chadema kutangaza nia ya kugombea urais baada ya mbunge Peter Msigwa kutangaza nia yake juma lililopita. Na huko Kenya, visa zaidi ya 10 vya mauaji tangu masharti ya kutotoka nje kuwekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona katika mitaa ya mabanda vimewasukuma wakazi wa eneo la Mathare kupaza sauti ya kutaka mauaji hayo kukomeshwa na idara za usalama. Wakazi wa Mathare wameshiriki maandamano katika mtaa huo kwa kile ambacho wanakitaja kuwa ni kuchoka kwa mauaji ya vijana katika mtaa huo. Japo idadi ya mauaji yamepungua ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka 2017 na 2018. Kibarua ni kuhakikisha mauaji ya kiholela yanayokomeshwa katika vitongoji vya jiji la Nairobi.
Niko kwa hii maandamano juu nimechoka maboi kuangushwa kwa community yangu. Mimi ni human rights defender, nimedocument, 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 nimechoka. Na magava wametuzoea na PR. Kila wakati wanasema tuna investigate, tuna investigate. Tumechoka.
Tuko na mauaji ya kiholela kuanzia COVID-19 imeanza, imekita mizizi na tumeiua vijana wetu wale ambaye hawana kabisa, hakuna mabaya ambayo wameyafanya.
Na protest kwa sababu na feel hiyo pain ya kila kijana yenye ana feel akiopressiwa na makarau, wakipatana na makarau anamuitisha kitu kidogo.
Wakitupata tukimwaga marori wanatuambia tunaiba. Mpolisi mwingine wa hapa Posta yuto Eliud. Akitupata tumekaa daily, kaa leo ni Monday, lazima anatukimbiza na Saturday. Ama vijana kama sasa hivi wakiona vile tumevaa hivyo nalia kijana kinyauka ni mwizi, hawezi fanya nini ama nini, kutuweka na wasiwasi mingi. Sasa sisi hatutaki hizo.
Maandamano ya leo katika mtaa wa Mathare yanajiri siku chache baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuidhinishwa kukamatwa na kushtakiwa kwa afisa wa polisi aliyehusishwa na kisa cha kuua kwa kupiga risasi mvulana mwenye umri wa miaka 13 Yasin Moyo mtaani Huruma jijini Nairobi mwishoni mwa mwezi Machi.
Wanajeshi 6 wa Nigeria wameuawa kufuatia shambulizi la wapiganaji wa Kiislamu dhidi ya kambi ya jeshi kaskazini mashariki mwa Nigeria.
Shirika la habari la Kifaransa limeripoti kwamba wapiganaji wametumia magari yaliyowekwa bunduki kushambulia kambi hiyo ya jeshi karibu na mji wa Maiduguri. Kuna ripoti kwamba wapiganaji waliwalemea wanajeshi na kuwalazimu kuacha majibizano ya risasi. Maafisa wanasema wapiganaji hao wanatoka kundi la Boko Haram lenye ushirikiano wa kundi la wapiganaji la Islamic State. Wameiba silaha na kuchoma nyumba kabla ya kuondoka pale jeshi la Nigeria lilipoanza mashambulizi ya angani. Daktari raia wa Iran aliyekuwa anashikiliwa Florida hapa Marekani amerejeshwa nchini mwake Jumatatu katika mpango wa kubadilishana wafungwa ambao umepelekea kuachiliwa huru kwa aliyekuwa mwanajeshi wa Marekani aliyekuwa akishikiliwa Iran na kurudi Marekani. Matthew Taire amepokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Iran pamoja na familia yake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Imam Khomeini. Taire ambaye ni daktari wa ngozi alifunguliwa mashtaka ya kujaribu kusafirisha chujio la kisayansi kutoka Marekani hadi Iran akisema ni kwa ajili ya kufanya utafiti wa chanjo, lakini maafisa wa Marekani wanasema inahitaji leseni kusafirisha kichujio hicho kwa sababu kinaweza kutumika kuunda silaha za kemikali na kibiolojia. Alifunguliwa pia mashtaka ya kifedha na amezuiliwa miezi kadhaa baada ya kukiri makosa dhidi yake. Maandamano ya kupinga serikali ya India yameendelea kwa siku ya pili mfululizo katika eneo la Kashmir linaloongozwa na India baada ya wanajeshi wa India kuua waasi 9 katika eneo hilo linalozozaniwa. Waasi wakiwemo makamanda wao watatu waliuawa katika makabiliano ya risasi na maafisa usalama katika wilaya ya Shopian, kilomita 70 kusini mwa mji mkuu wa Srinagar. Mapigano yalianza Jumapili. Waasi wanne waliuawa katika sehemu ya Pinjora Jumatatu asubuhi baada ya wanajeshi wa serikali kufanya msako sehemu hiyo baada ya kupokea ripoti za ujasusi za kuwepo kwa wapiganaji hao wanaotaka uhuru wa Kashmir au kushirikiana na jamii ya Waislamu walio wengi upande wa Pakistan. Waasi wengine watano waliuawa Jumapili alasiri. Polisi wanasema wanajeshi watatu wamejeruhiwa. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amehutubia kongamano la chama kinachotawala nchini humo cha Workers Party na kuangazia uchumi wa taifa hilo pamoja na hali ya maisha ya watu. Shirika la habari la Korea KCNA limeripoti mapema leo Jumatatu kwamba Kim amesisitiza umuhimu wa viwanda vya kemikali vya nchi hiyo ikiwemo utengenezaji wa mbolea. Utengenezaji wa mbolea ni swala muhimu sana nchini Korea Kaskazini, kinyume na ilivyo katika nchi zingine nyingi kutokana na ukosefu wa ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo licha ya kuwepo mahitaji makubwa ya chakula. Na serikali ya Uingereza imeweka masharti ya wasafiri wote wanaoingia nchini humo kujiweka karantini kwa muda wa wiki 2 kama mojawapo ya mikakati muhimu ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kuanzia leo Jumatatu, wasafiri wote wanalazimika kujaza fomu, kutoa taarifa za kina kuhusu mahali watajiweka karantini. Watakaokosa kufuata kanuni za serikali watatozwa faini. Vipimo vya kiwango cha joto vinachukuliwa kwa wasafiri wote wanaowasili nchini Uingereza.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali za kidunia. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Drian na mshirika wake wa Ubelgiji Philippe Coffin na kamishna wa Ulaya kwa ajili ya kudhibiti mizozo Janez Lenarčič wamewasili Kinshasa na ndege ya kwanza yenye lengo la kusaidia DRC kama sehemu ya kupambana na virusi vya korona. Ndege nyingine zitafuata zikiwa zimebeba takriban tani 40 ya madawa, maji safi ya kunywa na vifaa vingine vya kitabibu vilivyotolewa na Umoja wa Ulaya, serikali ya mashirika ya misaada ya kibinadamu. Umoja wa Ulaya Jumapili ulianzisha juhudi za kibinadamu kwa ajili ya kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya korona huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
République démocratique du Congo a des amis. Parmi ses amis figure l'Union européenne, qui est un ami fort
DRC ina marafiki na miongoni mwa marafiki zake ni Umoja wa Ulaya ambaye ni rafiki mwenye nguvu katika nchi hii. EU pia inataka kusaidia nchi hii katika mapambano dhidi ya janga la corona.
de votre pays, qui veut soutenir votre pays dans sa lutte contre les épidémies.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini habari kubwa ambayo tunaifuatilia zaidi katika Duniani Leo ni kuhusu maandamano yanayoendelea hapa Marekani na vile vile katika nchi nyingine. Usiache kututizama, lakini vile vile hivi leo tutakuwa pia na taarifa za michezo. Tutarejea baada ya tangazo.
Shukran sana mtazamaji wa Duniani Leo kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Shirika la maendeleo la wanawake lenye makazi yake mjini Goma la Ahmed limeingia katika mapambano dhidi ya virusi vya corona, wakisaidia serikali kutengeneza barakoa na kuwapa wananchi bure bila malipo yoyote. Tuungane na mwandishi wetu Austere Malivika kutuarifu zaidi.
Mwanamama Josephine Kahonja Maestro, kiongozi wa shirika la Ameade linalojihusisha na maendeleo katika mji wa Goma, kwa kusaidiana na wanawake wengine wameanzisha kiwanda cha kutengeneza barakoa kama mchango wao wa kusaidia serikali katika vita dhidi ya virusi vya corona ambavyo vimeshika kasi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sisi kama wamama kuamua kutengeneza hizo barakoa, tumeangalia vile tufanye juu chini ili hii magonjwa ambayo imetingiza dunia nzima tuweze kuitupa mbali nasi.
Utengenezwaji wao wa barakoa ni kwa kutumia vitenge ama kanga malingafi ambazo wanazipata hapa barani Afrika.
Ndio tulikushuhudia kusema tushone kwa bure ili kila mtu apate, mtoto apate, mzee apate, kijana apate, make sisi wote tupate ili tujikinge kwa magonjwa ya corona.
Mama Kahongya anasema utengenezwaji wa barakoa ni muhimu sana, haswa kwa watu wa kipato cha chini ambao hawana uwezo wa kununua barakoa.
Ni wamama tunaojiunga pamoja ili tufanye maendeleo yetu kibinafsi. Alafu tuko tu kwa mpango ya kuweza kulinda tu wamama wenzetu na jamii ambamo tunaishi.
Uvaaji wa barakoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni lazima kwa sasa, ikiwa ni baadhi ya sheria zilizowekwa na serikali katika kupambana na virusi vya corona.
Kufaidika kwetu ni kwa ajili ya kulinda jamaa na jamii, sababu tumeona wakati tunashona barakoa hizo tunajihusisha sana na jamii zetu na tunaendelea pia kulinda jamii zetu.
Wanaokuwa hapa ni wamama na vile wasichana, wote wakisema kwamba wanafanya hivi kama njia moja ya kuweza kuchangia katika vita dhidi ya corona hapa katika mji wa Goma.
Na wakati hayo yanaendelea DRC, wanafunzi wa shule huko Afrika Kusini wameanza kurejea madarasani leo Jumatatu baada kama sehemu ya kulegeza masharti ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Hata wakati ambapo wazazi wana wasiwasi, hakuna jambo kubwa lililofanyika kulinda afya za wanafunzi. Kufunguliwa shule hata hivyo kulichelewa baada ya jumuiya ya walimu kuwataka wafanyakazi kupingana na amri ya serikali wiki iliyopita, ikisema kuwa shule hazina hatua bora za kulinda afya ya walimu na wanafunzi. Shule nyingi za serikali zina hali mbaya, na wachambuzi wa mambo wanasema karibu robo tatu ya shule hizo hazina maji yanayotiririka, hivyo kuosha mikono ni jambo lisilowezekana. Nyingine zimeharibiwa baada ya serikali kufunga shughuli mbalimbali za miji mwezi Machi. Hata hivyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa Afrika Kusini kuacha kuogopa dhidi ya ongezeko la kesi mpya la virusi vya corona. Na makamu wa rais wa kwanza wa Sudan Kusini Riek Machar na mke wake waziri wa ulinzi Angelina Teny wamepona ugonjwa wa COVID-19, vyombo vya habari vya ndani vinaripoti. Wawili hao walipimwa na kukutwa na virusi wiki tatu zilizopita. Gazeti la Tribune la Sudan limenukuu taarifa kutoka ofisi ya Machar ikisema kuwa aliruhusiwa kutoka hospitali siku ya Jumamosi akiwa amepona kabisa. Taarifa hiyo imeongeza kusema viongozi hao wawili wa serikali waliachiliwa baada ya kupimwa kwa mara ya pili virusi vya corona na walikutwa hawana virusi hivyo. New Zealand imeondoa maambukizi ya corona na itafuta kabisa masharti yaliyokuwepo isipokuwa doria za ulinzi wa mpakani. Waziri Mkuu Jacinda Ardern amesema leo Jumatatu, hii ikiwa njia ya kwanza ya nchi ya kwanza kufanya hivyo. Matukio ya umma na binafsi, shughuli za rejareja na usafiri wote wa umma vinaweza kuanza bila kuwa na masharti ya kutokukaribiana katika maeneo mengi ya nchi, ameongeza kusema.
Taifa hilo la kusini lenye takriban watu milioni 5 linaondokana na janga hilo, wakati mataifa yenye uchumi mkubwa kama vile Brazil, Uingereza, India na Marekani bado zipo katika mapambano ya virusi hivyo. New Zealand imeripoti kesi 1154 na vifo 22 hadi sasa. Serikali ya Libya inayotambulika kimataifa imeahidi kuchukua tena upande wa mashariki wa nchi hiyo baada ya kuanzisha mashambulizi kukamata tena mji wa mkakati wa Sirte kutoka kwa vikosi vya mashariki vya kamanda wa jeshi Khalifa Haftar. Jumamosi, vikosi vya GNA vilifanya shambulizi la kuteka mji muhimu wa Sirte wenye mafuta nchini humo kutoka katika vikosi vya LNA vinavyoongozwa na Haftar ambavyo vilikamata mji huo mwezi Januari. Sirte ni mji wa aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Jumapili, waziri wa mambo ya ndani Fathi Bashagha alisema Libya haiwezi kukamilika bila kuwa na upande wa mashariki. Na wakati huo huo, rais wa Misri ametangaza kuwa Haftar amekubali kusitisha mapigano. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tugeukie taarifa nyingine ambapo maelfu ya watu wamekiuka masharti ya kutotoka nje huko Brazil kwa kuandamana kupinga jinsi Rais Jair Bolsonaro anavyochukua hatua dhidi ya janga la corona. Maandamano katika miji mbalimbali Jumapili yalionekana watu wakipiga ngoma na wakiwa na ishara za moto wakati wakitembea kumpinga kiongozi huyo wa mrengo wa kulia kwa mara ya kwanza katika mji mkuu Brasilia tangu janga lilipozuka Brazil. Brazil iliacha kutoa namba za vifo na kesi za corona katika hatua ambayo wakosoaji wanaipinga vikali na kuita kuwa ni jaribio la kuficha ukweli wa idadi ya wagonjwa katika taifa hilo kubwa Latin America. Hata hivyo, Jumamosi, rais wa Brazil aliandika katika mtandao wake wa Twitter kwamba idadi ya wagonjwa haiwakilishi hali iliyopo sasa nchini humo.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na tunaanza na habari kwamba rais wa zamani wa shirikisho la kimataifa la riadha IAAF Lamine Diack, ambaye anashutumiwa na mashitaka ya rushwa na kuficha matumizi ya dawa za kuchochea misuli kwa wanamichezo wakati akiwa madarakani, leo ameanza kuhudhuria mahakama jijini Paris. Kesi hiyo ilitarajiwa kutoa ushahidi kwamba wanamichezo wa Russia walilipa hongo ya mamilioni ya dola kuficha ushahidi uliokuwa ukiwaonyesha wanamichezo wa Russia kuhusika na matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku ili washiriki Olimpiki ya mwaka 2012 na mashindano mengine. Diack, ambaye alihudumu kama rais wa taasisi kubwa inayosimamia michezo kwa miaka 16, ni mmoja wa washutumiwa waliopokea hongo za washukiwa. Senegal imekataa kumpeleka nchini Ufaransa ambapo kiongozi huyo Lamine Diack, ambaye sasa ana umri wa miaka 87, aliongoza shirikisho la kimataifa la riadha IAAF kwa miaka 16 mpaka alipostaafu mwaka wa 2015. Wiki hii ni moja ya wiki muhimu sana katika historia ya klabu ya Manchester City ya Uingereza, ambapo inajiandaa kuwasilisha rufaa yake dhidi ya hukumu waliopewa ya kutoshiriki mashindano ya Ulaya kwa miaka miwili, ambapo shauri hilo limeanza kusikilizwa leo katika mahakama ya usuluhishi wa michezo. Endapo uamuzi huo utasalia kama ulivyo, City haitoshiriki katika mashindano muhimu sana ya klabu bingwa barani Ulaya kwa kipindi cha miaka miwili ijayo na kukosa mapato ya paundi milioni 200. Hali itakuwa tofauti endapo City itawashawishi majaji watatu katika kesi itakayoendeshwa kwa njia ya video kwa siku tatu kwamba klabu hiyo haikuvunja kanuni zilizowekwa za usawa katika matumizi ya fedha. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa kabla ya kumalizika kwa msimu wa klabu bingwa barani Ulaya hapo mwezi Agosti mwaka huu. Wakati huo huo, mshambuliaji wa Uingereza na klabu ya Manchester City Raheem Sterling ameunga mkono maandamano yanayoendelea katika sehemu mbalimbali za Uingereza, ambapo amesema gonjwa kubwa kwa sasa duniani Linaloikabili dunia ni ubaguzi wa rangi. Maelfu ya watu wameshiriki katika maandamano ya Black Lives Matter nchini Uingereza licha ya serikali kutoa tahadhari ya mikusanyiko ya watu kwa sababu ya tishio la virusi vya corona. Amesema kuwa hili ni jambo muhimu sana kwa wakati huu kwa sababu tatizo hilo limekuwa likitokea kwa miaka kadhaa. Hayo yakiendelea, jumuiya ya mashindano ya magari ya NASCAR yalifanya onyesho la kusisimua likionyesha kuunga mkono vuguvugu la Black Lives Matter, na rais wake Steve Phelps alitoa mwito wa mabadiliko katika michezo na kufanya yaliyo bora zaidi akiwa katika uwanja wa mbio za magari wa Atlanta uliokuwa kimya siku ya Jumapili kabla ya mashindano kuanza ya Folds of Honor Quick Trip 500. Ujumbe huo ulikuwa ukiunga mkono vuguvugu la maandamano ya kupinga kifo cha George Floyd akiwa mikononi mwa polisi Mei 25 jijini Minneapolis, Minnesota. Hayo yakiendelea, kombe la NASCAR limemshuhudia Martin Truex Jr akishinda hatua ya kwanza na kuwa ushindi wake wa kwanza kwa mwaka huu. Hata hivyo, mshindi wa mfululizo wa kombe la Sprint kwa mwaka 2014 Kevin Harvick alifanya vyema katika hatua ya mwisho na kujipatia ushindi wake wa pili katika msimu. Na bodi ya wakurugenzi ya shirikisho la soka la Marekani USSF inatarajia kupitia sera yake inayotaka wachezaji wa timu ya taifa kusimama wakati wimbo wa taifa ukipigwa, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali. Wakati ukitolewa wito kwenda kwa rais wa USSF Cindy Parlow Cone, bodi ya wakurugenzi itakutana kesho kujadili sera hiyo, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali. Msemaji wa shirikisho la soka la Marekani amethibitisha kwamba kupitia kwa sera hiyo ya wimbo wa taifa ni moja ya mambo yatakayojadiliwa. Sera nambari 604 kipengele cha kwanza ambacho kilipitishwa mwaka 2017 kinataka kila mtu anayeshiriki katika timu ya taifa ya Marekani chini ya shirikisho hilo lazima asimame kwa heshima wakati wimbo wa taifa ukipigwa katika tukio ambalo shirikisho linawakilishwa. Sera hiyo ilipitishwa baada ya kiungo wa timu ya taifa ya wanawake ya Marekani Megan Rapinoe kupiga goti wakati wa wimbo wa taifa ukipigwa hapo mwaka 2016 katika mchezo dhidi ya Thailand. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.
Na Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo. Ama kwa hakika ndizo ambazo zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Lakini habari tulizokuwa nazo hivi leo ni miongoni mwao ni kuhusu rais wa Misri ametangaza Haftar ambaye ni kiongozi wa kijeshi kule Libya amekubali kusitisha mapigano. Lakini vile vile Afrika Kusini imeanza kufungua shule zake huku walimu wakilalamika kwamba hakuna hatua za haraka zilizochukuliwa kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto na walimu kuhusiana na maambukizi ya virusi vya corona. Naitwa Mary Mgawe, ni hayo tu siku ya leo na kusihi sana tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Usisahau tunafuatilia kwa karibu taarifa kuhusu maandamano yanayoendelea Marekani.